Nataka nikufahamishe jambo moja, Afrika nzima mlima mrefu kuliko yote unapatikana hapa Tanzania, na mlima huo ndio identity ya mkoa ambao Mpenja TV kwa sasa tupo. Ladies and gentlemen, this is Kilimanjaro. Ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii duniani. Hapa leo majira saa 10 kamili za alasiri kunapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha wamba hawa kweli kweli. Tutakuja tutashuhudia ni mchezo utakuwa namna gani, nani ambaye atafanikiwa kuondoka na alama tatu ama alama zitagawana moja kwa moja pindi ambapo dakika 90 zitatamatika. Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo jumla 13, ameshinda michezo 8, amedraw michezo 4, amepoteza mchezo mmoja, jumla alama zikiwa ni 28. Lakini Polisi Tanzania kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye yuko nafasi ya 14, amecheza jumla ya michezo 13 kama Simba alivyocheza, ameshinda michezo miwili, amedraw michezo mitatu, lakini amepoteza michezo 8. Jumla ya alama zake Polisi Tanzania ni alama 9. Anakwenda kukutana na Simba ambaye yuko kwenye wale watatu wa juu wa tebo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa mchezo wa namna gani? Tusubiri kuona. Hapa ni Ushirika Moshi, uwanja ambao utapigwa mchezo huu majira saa 10 kamili za alasiri. Mapema kabisa Mpenja TV tumefika kukuletea namna ambavyo hali ilivyo mapema ifikapo mchana na pia kwenye mchezo na baada ya mchezo kutamatika, kila litakalojili kabla na baada ya mchezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, basi na kuwasahau Josen Traders, Vunja Bei, Merere Sportswear, Fabulous Perfume, wazee wa unyunyu mkali, Mbenja Baba Shop pia wapo. Ni ngumu sana kuwaacha kwenye watu ambao wanatupa nguvu na sisi kufanya kazi bora ambayo wewe umekuwa ukiiona kila siku ya Mungu. Tuko hapa Ushirika Moshi mpaka siku itakapotamatika. Kaa na sisi. Eh bwana kaka, vipi hali?
Poa poa.
Mapema kabisa uwanja wa Ushirika umefika hapa kushuhudia timu yako ikicheza leo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo namna ambavyo unaona utakwenda kuwa, mnakwenda kupata alama tatu, mnakwenda kuangusha ama ni alama moja?
Alama tatu lazima.
Okay.
Eh.
Kwa Polisi wepesi.
Sana, sio kidogo. Hawa chumba zetu tu hao.
Ujasiri unatoka wapi?
Jasiri huo Simba ni timu kubwa.
Okay.
Simba timu kubwa, hawezi kufananisha na Polisi. Polisi ni watoto wetu tu.
Sawa.
Hawajaipata pointi tatu hata ugenini au hata nyumbani tunawapiga tu.
Okay.
Ndio.
Kwenye maandalizi ya Polisi Tanzania mchezo huu, wao lengo lao kubwa ni kutoka na alama tatu ili kuzidi kujikwamua kule kwenye eneo la chini kwenye msimamo walipo, wazidi kupanda juu zaidi. Kwa hiyo ambition yao nafikiri itakuwa ngumu kwa nyinyi kutoboa leo.
Si kutoboa sio ngumu, si kutoboa ni rahisi, kitu rahisi sana.
Okay.
Tena hasira zote za wale jamaa kule Mbeya tunazimalizia hapa.
Kwa hasira za Mbeya zinahamia hapa.
Tunahamia hapa.
Kwa hapa ni ushindi, so draw.
Hapa hamna cha draw, ni ushindi lazima.
Sawa. Nyota gani ambayo unatamani leo aingie kambani?
Yule jamaa wako saluti.
Jamaa wangu tena. Nani anaitwa?
Moses Phiri.
Kofiri lazima leo afunge.
Pasi kutoka Mwamba Lusaka hapo.
Sawa sawa. Zambian International.
Kama kawaida.
Bana, mimi kushukuru.
Poa poa.
Bana kanja tuaje. Bana, vipi hali?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima, niko poa kabisa wa afya njema.
Sawa, shekhe, mapema sana uwanja wa Ushirika umefika hapa. Kubwa leo ni kuitazama timu yako ikicheza. Kwanza ushindi unauona?
Ndio ushindi nauona, yani hapa kuna goli zaidi ya 5 leo. Leo kuna goli hapa zaidi ya 5. Chama lazima atupie kambani, Moses Phiri lazima atupie, Sako lazima atupie hapa. Yani mimi sasa hivi nimeshakata tiketi mapema, yani lazima nije. Yani kwanza hapa wananichelewesha, natamani sasa hivi niwemo uwanjani.
Tiketi yako wapi?
Tiketi yangu hii hapa nayo.
Okay.
Nishakata mapema, yani mimi siwezi nikachelewa. Yani kwanza ilibidi nilale uwanjani, lakini ndio hivyo tu yani wananichelewesha hapa. Natamani sasa hivi niwe nimeshajaa ndani humo yani. Natamani leo nimuone Chama, Moses Phiri wakifanya yao. Maana kila siku naonaga tu kwenye TV, naona kwenye TV. Sasa leo nataka nione live sasa kwamba yale Chama nao yafanyaga tunavyoona kwenye TV ni kuna uhalisia kweli.
Kwa umuone Chama pale akipiga back heel pass akifanya hivi.
Au tunadanganywa tu. Maana nione kabisa live leo sasa. Ndio maana nimekata tiketi mapema kabisa hapa, nasubiri wakishafungua gate niingie, nitulie zangu hapa nisubiri mechi yenyewe. Yaani mimi hata kula sijala, maana naona nachelewa sana.
Lakini ungeenda ukala, mbona muda bado upo shekhe?
Muda bado upo, lakini nina wasiwasi kwamba hivi watu wanaweza wakajaa watu wengi afu nikakosa hata pa kukaa. Kwa hiyo ndio maana niko hapa maeneo, yani nasubiria tu muda wowote ule wakifungua naingia, yani mapema sana.
Sawa sawa. Umelipia shilingi ngapi?
Hii tiketi nimelipia 20,000 hii.
Nakaa VIP, si unajua tena.
VIP.
VIP kabisa ili nimuone kabisa live Chama kabisa, yani live bila chenga.
Umshuhudie Chama yule pale. Sawa sawa. Ikitokea matokeo yakawa kama ambavyo wewe haujapanga, nini ambacho utakuwa unawaza kichwani?
Mimi kama mshabiki wa Simba dam dam, kwanza tunajua kwamba katika mechi waga kuna draw, kuna kushinda na kuna kufungwa pia. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba dam dam, matokeo yote yale nipo tayari kuyapokea.
So?
Ikitokea labda tukafungwa basi nitaumia, kwa sababu mimi kama mshabiki nataka timu yangu ifanye vizuri. Kwa hiyo nitaumia, lakini haimaanishi kwamba hivi ndio nitahama timu, bado nitaendelea kuipenda. Umeona, maana wanasema kwamba unapopenda boga unapenda na ua lake. Kwa hiyo ikitokea ikapigwa basi fresh, lakini mimi ni Simba dam dam.
Okay. Sawa sawa. Hongera sana na mchezo uwe mzuri kwako na kuombea kila lenye heri.
Aya, na nyie nawatakia kazi njema.
Nakushukuru.
Aya, sawa.
Njoo tuzungumze. Njoo bwana ndugu yangu. Njoo, njoo. Bwana, hali yako?
Nzima kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Hapa.
Safi kabisa.
Kwanza sijaona kama mmevaa jezi, mmevaa mikato fulani hivi ya kiomboi. Simba Polisi.
Ni Simba.
Simba.
Ushindi upo leo?
Jezi iko ndani, msaa mechi nitaivaa, haitaki kuchafuka.
Simba goli moja tu.
Okay.
Jezi haitaki kuchafuka kwanza.
Iko ndani wapi?
Iko ndani hapa. Simba damu damu.
Sawa sawa. Bana, ikitokea leo matokeo hayajawa mazuri kama vile ambavyo wengi mnatarajia, mtakuwa disappointed sana. Nianze hapo.
Simba lazima tushinde.
Okay.
Goli moja tu.
Uhakika? Anafunga nani?
Anafunga ni Boko tu.
Boko. The living legend. Sawa sawa. Sogea kwa hapo onekane vizuri kwa wima. Nyota gani ambayo unatamani leo perform sana kuliko wengine?
Chama.
Okay. Umelipia kwanza?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Nilipe 10,000 tu.
10,000.
Ndio.
Kwa hiyo muone Chama vizuri.
Ndio.
Sasa ikitokea matokeo hayajakuwa kama ambavyo unatabiri?
Kwa Simba sisi leo lazima leo tushinde. Kama kawaida yetu, japokuwa sasa hivi Simba inaboronga sana, inapata draw. Mara ifungwe. Simba inatakiwa itafute tu kocha.
Okay. Sawa sawa.
Natakiwa itafute kocha mzuri.
Sawa sawa. Bana, mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo huo na matokeo yawe mazuri kama ambavyo wewe unaona yatakuwa. Sawa.
Amen.
Karibuni bana tuzungumze. Bana, vipi hali?
Safi, mambo vipi?
Salama uzima?
Safi kwema.
Simba Polisi.
Ah, Simba hii ngoma damdam.
Nimeona umevaa kawaida, sijaona uzi, ndio maana nimeuliza.
Ushabiki sio jezi.
Okay.
Yeah, ushabiki ni moyo na kupenda.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ikitokea leo Simba amepata alama moja mfano, kama kile ambacho kimetokea Mbeya, matumaini ya ubingwa atakuwa amekufa.
Hapana. Kushindwa siku, yaani ukishashindwa mara moja sio kwamba ndio umeanguka moja kwa moja. Tunasema kuondolewa kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo, bado ngoma inaendelea hii.
Kwa mnaweza mkazungumzia hata chini
Yeah. Kwa chini ndo mwanzo wa kupanda juu.
kabisa.
Kwa hiyo tumejipanga na mambo yanaenda sawa sawa.
Sawa.
Lazima Phiri atatekeleza, Chama kama kawaida anapiga kama hataki, alafu ngoma inaingia hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kilichotokea kule Mbeya, mchezo uliisha kwa sare ya 1-1. Mashabiki wengi wa Simba hawakupenda kile kitu. Hata wewe natumaini haukupenda, si ndivyo? Unategemea leo kuona ushindi wa goli ngapi hapa ndani kwa ajili ya kufuta kile ambacho kimetokea Mbeya?
Kwa uchezaji wa Polisi hapa ni tatu.
Wow.
Kwa sababu tunawaelewa Polisi wanavyocheza, sisi tunaangalia jinsi walivyojipanga kwa trick alizozipanga nani? Mgunda mwamba mwenyewe huyo. Tunatekeleza, tatu zinaingia, tunakaa sawa sawa.
Mimi nikutakia kila la heri.
Yanga tunawashusha.
Yanga mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo hata mmoja, unafahamu?
Watashuka. Najua.
Okay.
Kwa imani yetu tutawatoa na ngoma itakaa sawa.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Sawa.
Inshallah.
Karibu kaka. Hali?
Ah, salama kwema.
Uzima. Okay, okay, unaonekana vizuri. Uzima.
Ah, mzima kabisa.
Simba Polisi.
Ah, Simba Simba Simba.
Sio Polisi.
Ah, hapana hapana.
Mbona watu wa nyumbani mnaikataa Polisi?
Ah, so nyumbani unajua Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi.
Ndio.
Ni lazima watu waipende wengi.
Okay. Sawa. Leo matumaini ya kwenda kushinda yapo kiasi gani au ni madogo kuliko matumaini ya kwenda kusare?
Ah, matumaini ya kushinda ni 98%.
Okay.
Kwa uwezo wa Polisi na uwezo wa Simba ni lazima uipe Simba asilimia kubwa sana. Na
Hizo mbili tunamwachia nani?
hizo mbili unaweza ukasema ikawa draw. Ila Polisi haiwezi kashinda.
Kwa hiyo asilimia za kupoteza hazipo.
Hazipo, hazipo.
Okay.
Hatuwezi tukapoteza.
Sawa sawa. Nyota gani ambayo natamani leo awashe moto ang'ae?
Ah, nikimuona Chama uwanjani, nikimuona Phiri akipiga boli zake pale inakuwa fresh sana.
Yaani nimezungumza na watu wengi lakini wengi wanatamani kumuona Chama akiperform vizuri.
Mlikuwa na hamu kiasi gani ya kumuona Clatous Chota Chama kwenye uwanja wa Ushirika?
Tulikuwa na hamu sana kwa sababu siku nyingi huu uwanja unakuwa mara nyingi unafungiwa fungiwa kwa kuwa hauna ubora sana. Lakini kwa hiyo ni watu wamemisi sana Simba kufika hapa Ushirika. Tunatamani sana tumuone akicheza vizuri, itakuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ukitokea matokeo ambayo hatukuyatarajia inaumiza sana mimi, lakini ndio maana unasema kwamba wakati mwingine mtu tegemezi wa familia akiondoka inakuwa ni shida sana. Hapa ndio tutakuja kumumisi hapa Zakaria Hans Poppe. Mzee wetu yule alikuwa akiingia kwenda kumsajili mchezaji mara moja tu anarudi naye. Lakini sasa ile kwenda kumfuatilia mchezaji mwezi, miezi miwili unamfuatilia, yani Simba tunakuwa tunaambiwa tu kwamba Adebayo anakuja, Adebayo anakuja. Mara Manzoki, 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 kila kitu kinakuwa, afu mwisho wa siku hakitekelezeki. Inakuwa inatumiza sana. Mtu unaenda kuchukua mchezaji, chukua mara moja, msimchukue kumpamba afu baadaye anaenda kwenye timu nyingine. Inakuwa inatumiza sana. Chukua mchezaji mara moja leta, usichukue mchezaji unakuja kujaribisha. Hatuwezi kushutumu wachezaji waliopo kwa sababu ndo viongozi wameona wamewaleta, lakini kuna wachezaji pale hawana hadhi ya kucheza pale Simba. Ni lazima uchukue mchezaji unajua kwamba na mpango fulani. Maana vinginevyo utabaki kufukuza kocha kila siku.
Kabisa.
Leo unafukuza huyu kocha, Mgunda ni kocha mzuri na anaonekana anapanga kikosi vizuri. Ukitaka kumwangalia Mgunda hapendelei mchezaji, ukiangalia kama Akpan alikuwa Coastal Union na alikuwa kocha wake pale, kama angekuwa anapendelea angekuwa anampanga kila siku, kwa sababu kama ni mchezaji wangu wa zamani alikuwepo pale, lakini hampi nafasi kwa sababu anaona uwezo wake pale haperform vizuri. Kwa hiyo mtu anatakiwa aletewe wachezaji wa uhakika. Striker pale anatakiwa, striker hayupo pale, Boko kidogo umri umemtupa, ni lazima alete, kama ni Manzoki unamleta mchezaji wa uhakika, unatafuta kiungo wa uhakika. Mtu kama Bobo siko pale Vipers, yaani yupo pale, hakuna timu inamhitaji, lakini mchezaji mzuri unatakiwa umlete tu aje apambane pale, aipambanie timu.
Bana, mimi nikutakie kila lenye heri kwenye mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 na matumaini mchezo uishi kama vile ambavyo wewe unatamani uishi.
Ishara, ishara.
Hao ni mashabiki wa Simba ambao umewasikia. Hapa ni uwanja wa Ushirika Moshi. Mapema kabisa wamejitokeza kwa uchache na wingi huu ambao umeuona. Wamekupa maoni kwa kile ambacho kimetokea na wanatamani kukiona pale ambapo mchezo huu utakwenda kutamatika. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, Kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo, Ushirika Stadium Moshi. Bado updates zinaendelea, tuko hapa.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.